Tukiwa bado tunaendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anatutendea. Kama wewe bado haujafahamu kwamba hivyo ulivyo navyo vyote ni Mungu ndiye amekupa, basi ni nafasi ya kwako, bado nafasi ipo, unaweza ukachukua hatua ya kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo anayatenda. Pengine watu wengi wanafikiri kwamba kutokana tu na akili zao au kutokana na kazi ambazo wanazifanya ni kutokana na wao kujiona kwamba ni wakubwa zaidi kuliko wengine na ndio maana wanafanya hivyo. Pengine ulikuwa huna vitu, lakini Mungu amekupa vitu vingi zaidi mwaka huu. Pengine hata akili yako tu ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kupitia mafundisho ya mtu wa Mungu umeweza kupata ufahamu, umeweza kupata maarifa, akili yako imefunguka. Sasa hivi unawaza vitu vikubwa, huwazi vitu ambavyo ni vya chini, huwazi vitu ambavyo ni vya nyuma ambavyo vimeshapita. Unafikiria mambo ambayo ni makubwa ya mbele ambayo yatakufanya wewe uweze kupiga hatua. Umemfahamu Mungu aliye hai, umefahamu unatakiwa uenende kwake vipi, umefahamu ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajisimamia wewe mwenyewe pasipo msaada wa mtu mwingine yoyote, pasipo kumtegemea mwanadamu. Unamtegemea Mungu na unafanya vitu vyako. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa ajili yako msikilizaji, wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi na umekuwa ukijifunza kila kukicha kuanzia mwaka umeanza mpaka sasa, umekuwa ukifuatilia kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, na umekuwa ukiyafanyia kazi yale ambayo yamekuwa yakifundishwa. Lakini pia namshukuru mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, yeye ambaye amekuwa hachoki na amekuwa ni mtu ambaye yuko mbele kuhakikisha kwamba watu wanaweza kufahamu mambo yapi juu ya neno la Mungu na kuondokana na mila, desturi na vitu vingine ambavyo tumekaririshwa. Anafundisha vitu ambavyo kiukweli vinakufanya kuwa ni mtu jasiri na unaweza ukasimama wewe kama wewe. Tunamshukuru Mungu Baba aliye hai kwa ajili ya hilo, Roho Mtakatifu ambaye analeta masomo haya. Nikusalimu katika jina la Yesu, nikukaribishe uweze kujifunza, ambapo leo utakwenda kupata ufahamu juu ya somo linalosema kwa nini Yesu alitolewa kama mrithi na kuwa sadaka. Kwa nini Yesu alitolewa kama mrithi na kuwa sadaka? Hilo ndilo somo ambalo utakwenda kujifunza. Mimi naitwa Tekla Elias. Kuwa nasi hadi saa 4 kamili za asubuhi. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom, Maranatha.
Karibu.
Basi tuende tukamshukuru Mungu kwa sababu ametupa afya, uzima na ameturuhusu tena tuendelee kuishi na kumtukuza na kumtumikia. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, pokea heshima na utukufu, maana wewe unakaa katikati ya sifa, unaadhimishwa, unahimidiwa, unatukuzwa katikati ya wanyofu wa moyo. Nami asubuhi ya leo ninaungana na majeshi ya malaika na watakatifu walioko mbinguni na duniani kulisifu jina lako na kulitukuza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeumba vitu vyote kwa mkono wako wenye nguvu, tena umetamalaki juu ya anga la uweza wako. Wewe utukufu wako unatisha kama nini! Mungu unayeogofya, Mungu ambaye kila anapolisikia neno lako na sauti yako huogopa na kutetemeka, kwa kuwa Mungu sauti yako inatisha kama nini. Ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya tatu ya juma ambayo Mungu uliifanya kwa ajili ya utukufu wako, ili viumbe vyako vipate kuishi katika kusudi lako. Na ndio maana umeturuzukia jua, mwangaza, umetutoa katika hali ya kufa asubuhi, umetuinua kwa mkono wako, tumefufuka, tumeuishwa na kupewa uzima mpya. Na sasa kwa sababu tumepewa uzima mpya, tunazidi kurudisha shukurani zetu mbele za kiti chako cha enzi, maana wewe ni Mungu ambaye unapenda kushukuriwa, kutukuzwa na kuinuliwa, ili Mungu tukuzwe katikati ya maisha ya viumbe wako. Baba, asubuhi ya leo ninajikabidhi mikononi mwako na mtangazaji namweka mbele za kiti chako cha rehema, ukamhudumie, ukamtunze na kumlinda, pamoja na msikilizaji wangu popote pale alipo. Mungu ukamfanye kusikia sauti yako kupitia neno lako ambalo ni neno la uzima linaloponya, kuwafanya wasiokuwa na mimba wakapate kuzaa na uzao mwingi wa watoto wa kike na wa kiume. Baba, unawafanya viumbe hai ili waweze kushibishwa kwa neno lako lenye uzima, katika jina la Yesu, amen. Basi siku ya leo tena imempendeza Mungu tuweze kuendelea kujifunza, na leo somo letu liko kivingine, linasema kwa nini Yesu alitolewa kama mrithi na kuwa sadaka. Hapa maana ya kuwa mrithi ni mzaliwa wa kwanza. Katika makabila mengi duniani, mzaliwa wa kwanza ndiye anakuwa mrithi, na yeye hutolewa kwa ajili ya kuhudumia familia. Pengine mwanafunzi wa Yesu, popote pale ulipo, unaweza ukajiuliza ni kwa nini mtoto wa kwanza alikuwa akipewa upendeleo wakati wa kurithi. Yeye ndiye aliyekaa kwenye kiti cha baba yake, yeye ndiye aliyerithishwa kila kitu. Moja ya sababu za kumrithisha mara mbili zaidi ya wadogo zake au ndugu zake ni kutokana na majukumu aliyokuwa nayo au yatakayomkabili baada ya mzazi wake kuondoka duniani. Kama baba yake hakuwepo, basi huyo mzaliwa wa kwanza ndiye aliyekuwa anachukua majukumu ya ukuu wa nyumba ya familia. Kwa hiyo tunaona mzaliwa wa kwanza alipewa kipaumbele katika kusimamia majukumu yote ya familia. Endapo baba yake angefariki, mzaliwa wa kwanza alibaki na majukumu ya kulea familia iliyobakia au iliyoachwa. Kwa hivyo ilibidi awezeshwe kwa kuachiwa mali mengi zaidi kuliko ndugu zake. Vinginevyo asingeweza kusimamia majukumu ya kuweza kuangalia, kusimamia ile familia iliyoachwa. Jambo hili la kulea familia lilitokea hata wakati Bwana Yesu alipokuwa bado angali kijana. Katika historia inaonyesha kwamba baba yake wa kumlea Mzee Yusufu au Joseph alifariki mapema wakati Yesu angali bado kijana. Alimwachia majukumu ya kumlea mama yake Mariamu pamoja na maumbu zake na wadogo zake. Ndiyo maana alifanya kazi ya useremala kwa ajili ya kujipatia kipato. Yesu alikuja kufanya kazi ya ufundi seremala ili aweze kujikimu na familia iliyoachwa na mzee Yusufu katika kipindi chake. Watu wengi hasa wana liturujia, wana filosofia huweza kuficha mambo haya kwamba Yesu hakuwa na ndugu zake, amezaliwa peke yake. Kwa wale ambao ni waumini kwa lugha ya Kiarabu maamuma, sio rahisi wakajua kwamba Yesu alizaliwa na ndugu zake, na ndio maana alifanya kazi kwa mikono yake mwenyewe ili aweze kupata kipato cha kumtunza mama yake Mariamu. Kwa nini Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza kabla ya ulimwengu kuweko na kabla ya wanadamu wengine kuweko? Tukasome kitabu cha Mithali sura ya 8, baadaye nitaeleza nini kiini cha ujumbe wangu. Haleluya. Mithali sura ya 8 mstari, anzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 20 Na 6.
Mithali sura ya 8 mstari wa 12, neno linasema, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Mstari wa 14, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Mstari wa 16, kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mstari wa 18, utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Mstari wa 22, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Mstari wa 23, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Mstari wa 24, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Mstari wa 26, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
Haleluya. Kwa hiyo unaona yeye ndiyo mwanzo na mwisho. Kabla vitu vyote kufanyika, yeye alizaliwa. Sasa usitake kujua alizaliwa wapi. Alafu baadaye unaanza kuunganisha kwamba Yesu alizaliwa Bethlehemu. Ni kweli ni historia, lakini Yesu alikuwepo hata kabla ya mama yake. Utajaza mwenyewe. Twende tukaangalie kiini cha ujumbe. Tuangalie Biblia inasema nini kuhusu haki ya mzaliwa wa kwanza. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 29 hadi 34 tunaona au tunakutana na kisa cha Yakobo ambaye alinunua haki ya mzaliwa wa kwanza kutoka kwa kaka yake Esau mpaka alipouziwa ule uzaliwa wa kwanza, ikatokea vita au ugomvi na kutokuelewana kwa sababu alimlaghai. Kwa kifupi, Esau alipotoka kuwinda wanyama na inaelekea siku hiyo alitoka mikono mitupu, na hii ilikuwa ni kazi ya Mungu aliyoifanya ili Yakobo apewe upendeleo. Ingawa hawa wawili walizaliwa tumbo moja siku moja, na wa kwanza aliyetoka alikuwa ni Esau, lakini wa pili ndiye aliyependwa na Mungu, akawa ndiye mzaliwa wa kwanza badala ya Esau. Aliporudi nyumbani alimkuta Yakobo nduguye amekwisha pika mawindo au chakula cha dengu. Kwa kuwa alikuwa na njaa sana, alimuomba amgawie hicho chakula. Sasa baadaye tutaona majibu ya Yakobo namna gani atakavyoweza kununua haki ya mzaliwa wa kwanza kupitia chakula. Soma hapo Mwanzo sura 25 mstari wa 29 hadi 34.
Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninaazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Itamfaa nini haki yake ya uzaliwa wa kwanza? Kwa sababu yeye ana njaa.
Mstari wa 33. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka, akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Umeona? Kumbe ni yeye aliyetoa, sio kwamba Yakobo ndiye aliyemlaghai. Na wako watu wengi ambao wanauza haki zao. Leo Tanzania isingepata labda kiongozi mwingine, tungekuwa mikononi mwa wenzetu, tunatawaliwa, tunaamriwa kila kitu. Lakini tunaona mzaliwa wa kwanza anauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Tunaona majibu ya Yakobo, akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza au mzaliwa wa kwanza. Kumbe kwenye mzaliwa wa kwanza kuna kitu ambacho na wewe unatakiwa ukijue. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kama wewe ni mtoto wa kwanza kwenye familia yako, kuna haki zako na upendeleo kama mzaliwa wa kwanza. Mimi hapa Mwemezi ni mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kiume kwa baba. Baba yangu hawezi kufanya chochote, lazima anishirikishe na lazima aniambie mambo gani yatakayoendelea baada ya yeye kutoka, ili mimi niyasimamie, wadogo zangu niwasimamie. Tunaweza kuona ya kuwa watoto wa mzee Isaka, Esau na Yakobo, walijua swala la haki ya uzaliwa wa kwanza au mzaliwa wa kwanza, na pia walikubaliana nalo. Karibu makabila mengi duniani yanajua haki ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo alijua Esau alipaswa kubarikiwa zaidi yake, ndio maana ilibidi anunue uzaliwa wa kwanza kwa chakula, na huyu aliuza kwa sababu ya chakula. Biblia inatuonya ya kwamba usije ukaiharibu kazi ya Mungu kwa chakula. Wako watu wengi wameuza uzaliwa wao au haki zao za mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Njaa isikupelekee kutoa maisha yako kwa adui. Swali la kujiuliza, je, leo hii tuna haja ya kuendeleza swala la haki ya mzaliwa wa kwanza kama ilivyokuwa huko nyuma? Haki ya mzaliwa wa kwanza iliheshimiwa sana na leo bado inaheshimiwa. Mzaliwa wa kwanza ana sauti katika nyumba ya baba yake au kwenye ukoo au familia. Mahali pengine ambapo Biblia inazungumzia haki ya mzaliwa wa kwanza ni katika amri, sheria na hukumu ambazo Mungu alizitoa kwa wana wa Israeli. Moja ya amri hizo au sheria hizo inasema hivi. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 15 hadi 17.
Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 15. Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili. Na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, mstari wa 16, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowarithisha wanawe alivyonavyo, asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyempenda, naye ndiye mzaliwa wa kwanza huyu. Lakini amkubali mzaliwa wa kwanza mwana wa yule asiyempenda, kwa kumpa mafungu mawili katika vyote alivyonavyo, kwa maana ndiye mwanzo wa nguvu zake. Haki ya mzaliwa wa kwanza ni yake yeye.
Mstari wa 18. Mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapo mwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake.
Amina. Tunaona sheria, amri na hukumu zilizotolewa katika kitabu cha Musa kuhusu sheria ya mzaliwa wa kwanza. Na hapa anatafsiri Mungu mwenyewe kwamba ikiwa mwanamume ana wake wawili, kwa wale ambao wana dini zinazooa wake wengi, mke wa kwanza hata kama alikuwa hapendwi, lakini amezaa mzaliwa wa kwanza, ni lazima apewe urithi mara mbili ya yule mwanamke anayependwa. Nini maana yake? Katika mistari hii inaonyesha jinsi ambavyo haki ya mzaliwa wa kwanza ilivyokuwa inaheshimiwa. Mtu asingeweza kubadilisha haki hiyo kirahisi. Na hata kwenye vyombo vya sheria na mahakama zetu bado sheria mbalimbali zinalandana na karibu na sheria za Biblia. Baadaye tutaona ya kuwa hata katika siku za leo haki ya kurithi iliheshimiwa sana na haiwezi kubadilishwa kienyeji. Ni lazima pawepo na sababu za msingi za kufanya hivyo. Wana wa Israeli na kanisa ni wazaliwa wa kwanza. Wewe kataa ukubali, Israeli, kanisa ni wazaliwa wa kwanza. Swala hili la uzaliwa wa kwanza ni zito sana na lina maana kubwa sana. Sio katika enzi ya Agano la Kale tu, bali hata katika siku za leo mzaliwa wa kwanza anapewa heshima katika familia yoyote. Mtu akichunguza Biblia kwa makini atagundua kuwa Mungu alilichukulia taifa la Israeli kama mzaliwa wake wa kwanza. Mungu alipokuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, alimwambia Musa maneno yafuatayo. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22.
Kutoka sura ya 4 mstari wa 22. Neno linasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Umeona? Mwambie Farao hivi, Israeli ni mzaliwa wangu mimi wa kwanza. Sasa wewe unaweza ukapindisha sheria, unaweza ukapindisha vyovyote vile unavyotaka ili kujipatia uhalali wa mafunuo ulionayo, wa imani ulionayo, lakini ukweli ndio huo. Israeli ni mzaliwa wake wa kwanza. Narudia, Mungu alipokuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, alimwambia Musa maneno haya: nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wangu. Vile vile kanisa au watu waliookoka nao ni wazaliwa wa kwanza, na hili tunaweza tukalipata katika kitabu cha Waebrania ambalo linathibitisha hivyo. Tusome kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi 23.
Waebrania sura ya 12 mstari wa
22 23.
Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mstari wa 23.
Mkutano mkuu.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Kamilika. Mwana wa Mungu. Yaani hapa anasema Mungu mwamuzi wa watu wote, wa roho za watu wenye haki waliokamilika. Huu ni mkutano mkuu ulioandikiwa wa kanisa la kwanza la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Unapookolewa katika mji wako, familia yako, Unaitwa mzaliwa wa kwanza. Kanisa ni mzaliwa wake wa kwanza wa wale walioandikwa katika kitabu cha uzima. Ndiyo maana kanisa la watu waliookoka ni kanisa la mzaliwa wa kwanza. Nirudie. Bali ninyi, yani kanisa, mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na mwana wa Mungu, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Nataka niseme hapa mwana wa Mungu. Ninajaribu kueleza kwa kina umuhimu wa mzaliwa wa kwanza, kwani katika sehemu ya pili ya somo hili tutaona mambo yanayohusu urithi kutoka kwa Mungu. Ninaweza nikaonyesha ya kuwa kanisa ndio linalopaswa kurithi baraka za Mungu, sio kupitia sehemu nyingine, sio imani nyingine. Ni lazima upitie kanisa. Watu waliookoka ndio wanaoitwa warithi, yani wazaliwa wa kwanza ndio wamepewa haki ya kuwa warithi. Kwa hiyo nataka uwe makini sana, utambue ya kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo ambalo limepewa mamlaka yote duniani kutawala, kutiisha mamlaka zote zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya watu wote na viumbe hai. Ukizidi kuichunguza Biblia utagundua ya kuwa Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwa baba yake, yaani Mungu Baba, sio Yusufu. Yusufu alikuwa ni baba wa kufikia, kwa sababu Yesu hakutoka katika viuno vya Yusufu, bali alizaliwa kama neno la Mungu lililoingia kwenye tumbo la Bikira Mariamu kwa ujumbe wa malaika Gabrieli. Na hii haimaanishi kuwa Yesu alianza kuwepo baada ya baba yake, la hasha. Wote ni wamoja, ila katika ulimwengu wa roho Yesu ni mwana pekee, yani wa kwanza na wa mwisho wa Mungu. Tusome Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yesu ni mwana pekee, yani wa kwanza na wa mwisho. Ndio maana Mungu alikubali kumtoa. Sasa usitake kuniuliza zaidi, ndio maana anatolewa kama sadaka. Tutaona huko mbele kwa nini Mungu alimtoa Yesu kama sadaka. Turudi kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8. Anayejitaja huyo ni Yesu.
Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako, atakayekuja, Mwenyezi.
Haleluya. Huyo anaitwa Alfa na Omega ni Yesu aliyepewa mamlaka yote. Turudi kitabu cha Mathayo sura ya 28. Sura ya 28. Watu wanapendaga sana kutetea dini zao, imani zao, lakini hawajui nani ambaye ni Alfa na Omega. Twende mstari wa 18.
Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Malizia.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Yesu huyo ndiye anayesema yuko pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari, aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na pia akayakasimu madaraka hayo kwa wanadamu, anayeitwa Alfa na Omega. Tunamuona Yesu alipopata cheo Cha mzaliwa wa kwanza, kwa sababu yeye ndiye aliyetangulia kufufuka kutoka katika wafu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye aliwahi kufa na kufufuka kama Yesu. Na Yesu yeye ni limbuko lao waliolala, wazima na wafu. Yeye ndiyo limbuko, mzaliwa wa kwanza. Maana ya limbuko ni kile cha kwanza, first fruit. Ndio maana tunatakiwa katika mwezi wa kwanza unapokwenda kuanza, ni lazima tutoe limbuko, tuonyeshe kile cha kwanza ambacho Mungu ametupatia katika mwanzo wa mwaka. Ndio maana kuna kuwepo na sadaka ya malimbuko. Yesu ni limbuko la wao waliolala na walio hai. Yeye ndiye aliyekufa kwanza akafufuka wa kwanza. Tunaona yeye ni kichwa cha kanisa, kiongozi wa kanisa, kama ambavyo mtoto wa kwanza wa kiume katika familia yoyote anavyokuwa kiongozi au baba wa familia baada ya baba yake kuondoka. Wana wa Mungu, ni lazima mnisikilize sana ili muweze kuelewa mtoto wa kwanza anapewa kipaumbele cha namna gani, upendeleo wa namna gani. Katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17-18 tunaambiwa, naye Yesu amekuwapo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote ushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Haya ni mambo ambayo yanaelezwa na Mtume Paulo katika kanisa la Wakolosai ili kuelezea umuhimu wa Yesu kama yeye ndiye kichwa cha kanisa, kiongozi wa kanisa. Mimi Mwemezi sio kiongozi wa kanisa. Kiongozi wa kanisa ni Yesu, na wala hakuna kiongozi wa kanisa yeyote duniani. Hawa wote ni kama vibarua. Sisi wote ni vibarua. Wanaitwa watumwa wasiokuwa na faida. Hata kama wangekuwa na heshima, wanaheshimika, wana utisho, lakini bado wao hawawezi kulinganishwa na Yesu. Mzaliwa wa kwanza ambaye ni kichwa cha kanisa na kiongozi wa kanisa ni Yesu. Ndiye anayepashwa kupewa heshima zote. Naye Yesu amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote ushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote yote. Kwa hiyo tunaona kama Yesu ndiye kichwa cha kanisa na kanisa ni mwili wa Kristo ambao umepewa nao mamlaka ya kuwa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ni sehemu ya mwili wa Yesu. Yesu ni mkuu na mtangulizi wa mambo yote, ni kiongozi wa watu wote waliookoka. Kwa hiyo wewe ukishaokoka, unayemjua kiongozi wako ni Yesu, sio vinginevyo. Usijichanganye mara huku mara kule. Wewe anayetakiwa kuwa kiongozi wako, mchungaji wako ni Yesu. Hata Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Ukisoma vizuri, Daudi alimuona Yesu mapema, anamuita Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na wanafunzi wa Yesu mahali popote na makutano mahali popote walipokuwa na Yesu hawakupungukiwa. Jana tuliona Yesu akizidisha mikate mitano, samaki wawili, watu wanakula 20,000. Kwa mahali popote ambapo alipo Bwana ambaye ndiye mtangulizi wa mambo yote, mkamilifu wa kila kitu, usiwe na shaka, mwana wa Mungu, utapokea. Yeye ni kama kaka yetu, sisi ni wadogo zake na ndugu zake tulioamua kumwamini kwamba yeye ndiye kaka yetu mkuu, sio mkubwa, mkuu, ambaye ndiye anayetawala maisha yetu, ndiyo kiongozi wa maisha yetu. Twende kitabu cha Mhubiri sura ya 9. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4 hadi wa 5.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Kwa kuwa Liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Mstari wa 5. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Wewe unayekwenda kuabudu wafu, soma hapo uelewe vizuri. Wewe unaenda kuwaomba wafu wakuombee. Yaani anasema kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Wote walio hai maana yake nini? Ni wale ambao wameokoka. Njoo kwenye kusanyiko la waliookoka, maana yake hawa ndio walio hai, wenye tumaini, wanaoishi. Sio maiti hizi, ni watu waliofufuliwa. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Hawapo tena, hawaishi tena duniani, walishakufa. Usiende kuwaomba wafu. Ndio mshukuru Mungu kwa ajili ya walio hai pamoja na walio hai. Ndio siri kubwa ya Mungu kuachilia. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu kwa ajili ya moyo wa neema na rehema zake, pia moyo huo wa shukurani yako uambatane na matendo ya utoaji. Yaani kipindi hiki ndio kipindi cha kujimwaga. Nimesikia tangazo huko redioni, wanataka kwenda kujimwambafai sijui wapi, wakawe wa mwamba. Wewe njoo jimwambafai kwa Yesu, sio jimwambafai kwenye vinywaji na kerengende. Wako kerengende wengine hapo watanani. Kwa hiyo mwana mimi ni jimwambafai madhabahuni kwa Bwana. Nifurahie wema wa Mungu, nifurahie ulinzi, amani, afya, kwa kunipa tena kibali cha kuishi, kunifanya kuwa kijana. Sio jimwambafai kwenye kitimoto, kwenye keivanti, kwenye konyagi, farujoni, sijui nini. Acha ujinga. Matendo ya utoaji yanaambatana na kuwasaidia makundi mbalimbali ya wahitaji tulionao katika jamii inayotuzunguka. Mfano, kuna watu ambao ni yatima kwenye nyumba za Mungu. Kuna watu wametengeneza vituo vya watoto yatima, lakini sio kweli. Lengo lao wajikusanyie mapato kwa kutumia wale wahitaji. Hiyo ni mkosi, ni laana. Nafuu wapelekee mahitaji hata usipowakusanya ukawaweka mahali ili upate misaada kutoka Ulaya, si kwa wafadhili. Huo ni ujambazi. Wasaidie walioko miongoni mwako, hasa jamii ya waaminio walioko miongoni mwako, wazee, wajane, wahitaji wa kila namna ndani ya nyumba za Mungu. Najua ya kuwa umejaribu kila njia nyingi za kujinasua katika matatizo ulionayo, lakini bado hujapata majibu sahihi. Siku ya leo ninakushauri kipendwa kabisa, kirafiki, kindugu, nikikwambia jaribu njia hii ya kumfanyia Bwana ibada ya shukurani pale unapoabudu. Pale unapoabudu, sizungumzii kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho ninapohudumu kwenye nyumba ya Betheli, nyumba ya Mungu. Wewe mahali unapoabudu, ili mradi wewe unamwabudu Mungu aliye hai, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na unaujua ukweli, sio dini. Maana kuna dini siku moja nitakuja kuzifundisha hapa, mtashangaa. Mtachambua dini na madhehebu yalianzaje na upotofu wake ukoje. Siku hiyo mtakaa macho wazi na midomo wazi, mtajua kumbe tulikuwa tunaamini uongo. Sasa mimi nakufundisha Yesu wa kweli, umjue Yesu wa kweli ili uweze kuwekwa huru. Mshukuru Yesu anayeokoa, ambaye yeye ni yote katika yote, ni Alfa na Omega, yeye ndiyo mwanzo na mwisho, na yeye ndiye aliyechukua mamlaka yote akaweka vitu vyote chini ya mamlaka ya kanisa. Ni lazima ibada hii itoke kwenye kilindi cha moyo wako, sio vinginevyo.
Wala usishawishiwe. Mimi hapa nakufundisha, sikushawishi, na wala sishawishi akili yako wala nafsi yako wala dhamiri yako ikuhukumu. Ninakuambia ukweli. Chukua hatua ya kutoa ibada ya shukurani ikiwa imeambatana na sadaka, utoaji, ili mbingu na nchi zitikiswe na bahari itikiswe kwa ajili ya vitu ulivyokuwa unavihitaji. Nimekuambia, nimesikia sauti wakati nimetoka kwenye kitanda inaniuliza, nini matarajio yako? Sasa utapata jibu baada ya kutoa shukurani, ndio utaona matarajio uliyokuwa unayangoja. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kutarajia ni kutoa kwa imani, kwa shukurani. Basi mshukuru Mungu kwa kukulinda mpaka leo, mpaka tarehe ya siku ya 31, siku ya Alhamisi ndio utakuwa mwisho wa mwaka, na tarehe 1 Ijumaa ndio tunaipokea saa 6 kamili juu ya alama. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zako. Kisha mtolee Bwana wa majeshi kitu kilicho chema machoni pake, kinachoweza kugusa moyo wake, ili yeye aanze kutikisa. Alafu sasa utakuja kuniambia mwaka wa kutiwa nguvu ni matokeo gani utakayoyaona na utakayoyaishi. Kama utaniambia Bwana hajakufanyia muujiza, basi ina maana pengine ulikuwa hujui unayemtolea shukurani. Kama unaamini hayo nikuambiayo, utayapata majibu yako leo kuanzia sasa. Mungu akubariki sana kwa somo hili. Tukutane kesho katika kipindi cha Pata Ufahamu na pia kwenye semina ya maombezi. Jiandae. Sasa hivi moto unawaka, ukikanyaga tu madhabahuni pale ni fire kwa kwenda mbele. Mungu akubariki.